Yesu huyu ndio sasa ana sifa za vile vyeo. Yeye ni Baba, maana ndiye aliyekuwa katika uumbaji. Yeye ni Mwana, ndiye aliyekuja katika mwili kudhihirishwa kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu.
Udhihirisho wa mwili
Yeye ni Roho Mtakatifu, ndiye anayekuja katika uweza ndani ya watu.
ya mwanadamu. Amina.
Umeona?
Amen.
Sasa huyo Roho Mtakatifu sasa anawakilisha kwa jina la yeye, na yule Mwana anawakilisha kwa jina la yeye, na yule Baba anawakilisha kwa jina la yeye, kwa sababu hakukuwepo na roho tatu katika hapa.
La Yesu. La Yesu. La Yesu.
Huyu Roho ndiyo Baba, ndiye Mungu aliyeumba. Huyu Roho aliyetaka kuja kwa wanadamu akauvaa mwili akaja kwa wanadamu.
Mwanadamu.
Huyu Roho ndiye ambaye aliyefanyika uweza kuingia ndani ya.
Mwanadamu.
Umeona?
Amina.
Sisi hatupokei roho tatu, tunapokea roho huyu ambaye anaitwa Roho wa Kristo, ambaye ana majina mengi sasa katika zile sifa za Roho.
Mmoja. Amina.
Anaitwa Roho wa Mungu.
Amina.
Umeona? Sikiliza hizo sifa hizo ili ujue kwamba je, ni wengi ni mmoja. Anaitwa Roho wa Mungu. Ni huyo huyo mmoja anaitwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Huyo huyo mmoja anaitwa Roho wa uzima. Huyo huyo mmoja anaitwa Roho wa Kristo.
Wa Kristo.
Huyo huyo mmoja anaitwa Roho wa Yesu. Huyo huyo mmoja anaitwa Roho wa kweli. Huyo mmoja anaitwa Roho wa ahadi. Huyo huyo mmoja anaitwa Roho wa Mwana. Huyo mmoja anaitwa Roho wa Baba.
Amina.
Huyo mmoja anaitwa Roho wa milele.
Amina.
Umeona? Lakini hapakuwepo na roho nyingi za Mungu, bali roho moja aliyekuwa na sifa
Zote hizo
Mnaposema kwamba mmempokea Kristo, sio mwili wa Yesu ndio tunaupokea, bali roho wa nani?
wa Kristo.
Bali roho wa Kristo. Na Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 nasema wote wakanyweshwa roho moja. Wote wakanyweshwa roho wa Baba. Lakini sio kwamba roho wa Baba na roho wa Kristo na roho wa Mungu na roho wa Yesu ni wengine, ni huyo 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 moja, ambalo jina sasa linalodhihirisha utendaji wake ni jina moja linaitwa Yesu.
Mmoja. Yesu. Yesu. Amina.
Kwa hiyo hakuna Mungu zaidi ya wawili. Mungu ni huyu na ndiye mfalme.
Mmoja.
Sasa turudi, je, Yesu ni mfalme?
Amina.
Ni mfalme wa falme. Yesu ni Bwana, ni Bwana wa mabwana.
Ni Bwana wa mabwana.
Yesu ni Mungu, ni Mungu wa miungu. Yesu ni